Sasa nizungumze habari ya chama. Ndugu zangu, chama hichi kimekuwa kinaimarika katika misingi mitatu. Msingi wa kwanza, toka zamani chama chetu hichi kimekuwa kinahakikisha wanachama wake wanalipia ada. Kila inapofika wanalipia ada. Kupitia hadhara hii niwasisitize wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba lazima inapofika wakati mlipie ada zenu. Huu ndio msingi wa kwanza. Lakini msingi wa pili, kwamba chama chetu kimekuwa kinafanya vikao kila ngazi. Niwasisitize viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya china mpaka kata, mfanye vikao ambavyo vimeainishwa kwenye katiba yetu, kwani huu ndio msingi mkubwa wa chama chetu. Msipofanya vikao, chama chetu hakiwezi kuimarika. Msipofanya vikao, chama chetu hakiwezi kwenda kukamata dola. Lazima mfanye vikao ili kusudi wanachama wetu waweze kusikiliza na waweze kuzungumzia kero zao ndani ya vikao. Ndio maana katiba yetu ukiisoma ibara ya 21 inasema kwamba kikao cha mwanzo kabisa cha CCM kitakuwa ni kikao cha shina. Hapo ndipo kila mwanachama atadhihirisha kwa vitendo, aidha alama za chama zitakitambulisha kama vile bendera zitapepea. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunataka tufanye vikao, maana yake lazima tuiangalie katiba yetu imeagiza nini. Pale ndipo palipo pana wanachama. Kwa hili niwasisitize sana kwamba lazima tufanye vikao ili chama chetu kiweze kuimarika. Lakini msingi wa pili ambao ndugu zangu tunatakiwa tuusimamie ili chama chetu kiweze kuimarika, msingi wa pili, wa tatu ni kwamba lazima tuendelee kuongeza wanachama. Na kama una mtaji wa shilingi 50,000 huwezi kuendelea kufalia kuwa na mtaji ule, lazima kila baada uongeze mtaji. Kwa hiyo nawasisitiza viongozi na wanachama kwa ujumla, hakikisheni kwamba kila baada ya mwezi kila mmoja anafanya kila namna ya kuhakikisha kwamba tunaingiza wanachama. Kazi ya kuingiza wanachama sio ya kiongozi peke yake. Kazi ya kuingiza wanachama ni ya sisi sote tuliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio tunashughulikia, lazima tufanye hivi. Na mimi nataka niwaambie kwamba ndugu zangu, idadi ya wanachama wetu hapa, katibu amesema tumeshaingia kwenye mfumo zaidi ya 1000 na kidogo. Lakini ukiangalia idadi yetu hapa kwamba wilaya nzima wanachama wako 43,000. Lakini mpaka sensa ya juzi ilionekana kwamba tumeshafikisha wangapi? 840,000. Kwa bado tunao mtaji wa kutosha. Tuhakikishe kwamba tunawaambia wenzetu chama chetu ili kiweze kuimarika zaidi. Wenzetu walikiimarisha kwa sababu walifanya hizi kazi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe tunakiimarisha kwa maana ya kuongeza wanachama ili mtaji wako usiendelee kuwa. Lakini ndugu zangu, mimi niwakumbushe kwamba yote haya tunafanya ni kwa sababu ya kwenda kujipanga kwenye uchaguzi. Katibu amesema hapa. Lakini yote haya tunafanya ya kuhakikisha kwamba tunaingiza wanachama ni kwa sababu sisi lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia umoja, kwamba hatuwezi kuendelea haya kuyafanya kama hatuna umoja. Hatuwezi kuendelea kuyafanya kama hatuheshimiani. Hatuwezi kuendelea kufanya haya kama hatuthaminiani. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kwamba lazima tuthaminiane kwa kila ngazi, lazima tupendane. Na upendo anayezungumza mheshimiwa mwenyekiti hapa sio ule upendo wa kung'ong'ana, hapana. Nazungumza upendo wa dhati, upendo wenye tija ndani ya chama chetu, upendo ambao unaweza kumfurahisha mwenzako kwa sababu ya kutenda kazi za chama. Ndugu zangu, mimi ni mtundu kidogo wa kusoma katiba. Katiba hii mpaka ya hii ni toleo la 17 toka tume kimuundo chama chetu. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwaka 1992 kwenda kule nyuma kwamba katiba yetu ilikuwa inaainisha, inaonyesha Kwamba nguvu za chama zinatokana na dola. Lakini baada ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi, katiba yetu ilifanya mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kwamba sasa nguvu zile zinatokana na sisi wenyewe. Ndio maana ukisoma katiba kifungu cha kwanza, kifungu cha 15 ibara ya kwanza ambayo inasema ni kujua kwamba chama ndicho chenye nguvu na uwezo, na kwamba nguvu hizi zinatokana na umoja wa wanachama na fikra sahihi za CCM ambazo zinakubalika kwenye umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo haya ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama. Kwamba ndugu zangu, ndio maana nasisitiza umoja. Umoja huu uwe wa dhati, sio wa kukejeliana. Umoja sio wa kutengenezeana ajali. Umoja ule wa nguvu ambayo tunakwenda kujenga nguvu yetu ya chama, kwa sababu nguvu ya chama inapatikana kwenye umoja peke yake. Kwa hiyo niwasisitize sana wanachama na viongozi kwamba tuendelee kusimamia umoja. Lakini umoja, ndugu zangu, hauwezi kuja hivi hivi. Umoja unatakiwa lazima mtendeane haki. Maana huwezi kumwambia kwamba muwe na umoja wakati mwenzako haumtendei haki. Lakini umoja huu tunaozungumza hapa ni ule umoja ambao unatakiwa mheshimiane. Katibu wangu alizungumza katiba hapa. Nafikiri ni imani za chama ziko tatu kwenye kadi. Amezungumza ibara mbili. Ya kwanza, kila mtu ajisikie kwamba binadamu wote ni sawa. Ndio katiba yetu inasema. Leo mimi ni mwenyekiti hapa, lakini binadamu na nyinyi tuko sawa sawa. Hakuna sababu ya kudharauliana, hakuna sababu ya kutokuthaminiana. Kwa hiyo lazima tuwe sawa sawa wote ili tuweze kukiendesha chama chetu. Lakini ibara ya pili.